Naomba Tanzania wanisaidie, nateseka sana. Hapa nilipo nashindwa kuongea vizuri, tumbo linauma sana.
Naitwa Priska Manfred Mchopa.
Aha. Mtoto ni nani yako?
Ni mtoto wa shemeji yangu. Mwanzoni alipoanza kuumwa tulimpeleka hospitali Tumbi, akatibiwa tibiwa akapata nafuu akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani kutokana na mazingira alipangiwa kliniki au anaenda Tumbi, ikashindikana nauli, hali ni ngumu, hela hamna, hata chakula ni shida. Ikabidi hajapelekwa tena hospitali kliniki, hali ile ikamrudia tena. Nimerudia tena mara mbili ya pale alipokuwa mwanzo.
Mama, unamwambiaje mama ambaye kweli wakati unaumwa yeye ndo amekuacha kwenye hali ngumu namna hii?
Aliniacha kwenye hali mbaya, makosa makubwa sana kunikimbia wakati naumwa. Anabidi aje anione kwa hali hii nateseka. Naomba Mungu amsaidie aje anione, nateseka sana jamani.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, unapoamka salama ukiwa na afya njema, familia, ndugu au watoto wako salama, ni jambo sana la kumshukuru Mungu, kwa sababu kuna familia nyingine kila kukicha wanaona afadhali ya jana. Hapa leo tuko Majoe, eneo la Ukonga Majoe ya, na hapa tumekuja kuonana na mtoto Ramadhani. Mtoto Ramadhani ni mdogo, lakini anabeba shida kubwa sana inayomsumbua, na kiukweli ukimwangalia wewe mwenyewe roho yako itakwambia kabisa wazi ni jinsi gani mtoto anavyoteseka. Niko hapa na mama yake mdogo, yeye ataenda kutuelezea hasa tatizo la mtoto na nini ambacho kinahitajika. Na uhitaji wa mtoto Ramadhani ni wa haraka sana, kwa sababu amefika hatua ambayo hata kuongea imekuwa ni shida. Ungana na mimi Meda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Juma Zakaria. Twende tukamsikilize mama mdogo atuambie kisa hasa kinachomfanya mtoto yuko kwenye matatizo mazito haya ya ugonjwa. Habari?
Nzuri za leo.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Priska Manfred Mchopa.
Aha. Mtoto ni nani yako?
Ni mtoto wa shemeji yangu.
Na kwanza tungeweza kujua tatizo lake nini, na yeye mtoto anaishi hapa au ilikuwa vipi?
Huyu mtoto anaishi Tanga. Baada ya kuwa na kwanza mwanzoni alipoanza kuumwa tulimpeleka hospitali Tumbi, akatibiwa tibiwa akapata nafuu akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani kutokana na mazingira alipangiwa kliniki au anaenda Tumbi, ikashindikana nauli, hali ni ngumu, hela hamna, hata chakula ni shida. Ikabidi hajapelekwa tena hospitali kliniki, hali ile ikamrudia tena. Nimerudia tena mara mbili ya pale alipokuwa mwanzo. Nimefikia hivi. Akapiga simu nikaongea na mchungaji wangu ambaye anahusika na mambo ya misaada, nikamwambia kuna mtoto wa shemeji yangu yupo hivi yupo hivi. Tukaongea naye kwenye simu tukamwambia, akapiga picha, akamrushia. Tulipomrushia tukamwambia wakatembeza daftari wakachanga mchango ili wapate nauli, ndo akamtuma kwenye basi, nikaenda kumpokea Mbezi na pale nikamleta hapa.
Kwa hiyo katika hali hii amekuja mwenyewe kutoka Tanga mpaka hapa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto yuko kwenye hali mbaya.
Hali mbaya, hela hamna. Ilipatikana hela ya mtu mmoja tu.
Kwa hiyo maskini mtu wa pili akashindikana kuja.
Akashindikana kuja.
Huko alipoenda hospitali Tumbi kwa mara ya mwisho, nasema waligundua na tatizo gani?
Anasema figo zake kila figo moja nusu imeharibika, ina matatizo, haifanyi kazi, imekufa. Nusu na huku na huku kote kote nusu imefanya kazi, na hapa inapelekea maji kujaa tumboni na maana tumbo ni kubwa.
Kwa hiyo ina maana kwamba kila figo yake, maana figo za binadamu ziko mbili, kwa hiyo kila figo nusu ina tatizo, nusu ina tatizo.
Kote kote.
Na labda ulivyoongea na baba yake, kwa sababu nafikiri ndo waliompeleka, walisema anahitajika nini?
Kwa mfano, yani mazingira yake kwa ujumla, hela hamna, anahitajika kwa kwenda hospitali aende kliniki, lakini inashindikana, hela hakuna. Ndio maana imepelekea hatua nini hali kuwa mbaya zaidi. Hali ni ngumu, hamna hela ya kumpeleka hospitali, hamna hela ya vipimo, hamna hela ya matibabu, hana bima. Yaani maisha kiujumla hata ya chakula ni shida.
Kwa hiyo ina maana ni hivi kwamba inawezekana tatizo lenyewe halijagundulika kwa kina kwa sababu hakukuwa na fedha za kumpeleka hospitali kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi.
Ndiyo.
Okay. Yeye ana umri wa miaka mingapi?
Ana miaka 18.
Ana miaka 18. Alipata bahati ya kusoma kidogo?
Hajasoma.
Kabisa.
Kutokana na shida zake hajasoma kabisa.
Kwa hiyo ana umri wa miaka 18. Kwa hiyo ina maana hili tatizo limemwanza toka akiwa mdogo kabisa.
Nimemwanza akiwa na miaka siku ni 6 hivi. Alizaliwa mzima kabisa, lakini tatizo limempanza baadaye.
Kwa hiyo miaka 6 mpaka karibu miaka 6 ni karibu miaka 10 na ngapi? Miaka 12 zaidi.
12.
Hakuweza kwenda kupata tiba hakika hospitali kuweza kutibia tatizo lake.
Ndio.
Mpaka hapa alipofika.
Ndio.
Okay.
Sasa mama yake mzazi yuko wapi?
Mama yake mzazi alimtelekeza, alipomwona na matatizo akamtelekeza kwa sababu alitengana na mume wake. Yeye akaondoka, akamtelekeza mtoto kwa baba yake, yeye akaondoka. Sasa hivi hatujui alipo.
Na wala hajui mtoto wake kwenye hali gani.
Hajui.
Na kwa wazazi wake ni mtoto wangapi?
Ni mtoto wa kwanza.
Ana ndugu zake wengine?
Ana ndugu zake wawili.
Kwa huyo mama ambaye amemtelekeza?
Mama mwingine. Mama mwingine.
Aha. Sasa mama, hapa tumekuja kama Global TV, na Global TV kazi yetu ni kuja hapa kuchukua yaliyomo na kuyafikisha ujumbe kwa viongozi, kwa hospitali na hata kwa Watanzania wenzetu ambao wenye huruma na wagonjwa, wenye uwezo wa kuweza kuangalau kutoa chochote cha kuweza kuwasaidia. Natamani uzungumze na Watanzania, natamani uzungumze na viongozi, lakini pia mwisho utatoa namba zako za simu ili tuweze watu waweze kuchangia chochote kwa ajili ya matibabu, na inawezekana kuna mtu ambaye anataka kuwasiliana na wewe kwa ajili ya kumpeleka mtu hospitali aweze kupata kwa njia rahisi. Nataka kwanza uongee na tatizo ambalo mnalikabili kuanzia sasa hivi tangu mtoto alipofika hapa.
Nawaomba Watanzania na wasio wa Tanzania, wananchi wenzangu wenye huruma, wenye moyo wa kujitoa, wamsaidie huyu mtoto, hali yake iliyofikia ni mbaya, kwa sababu ana tatizo ya figo na tumbo limejaa na hatuna msaada wowote, yani hatuna hela kabisa, hali ya maisha ni ngumu hata kufikia hivi. Tatizo limefikia ukubwa kiasi hicho kwa sababu hatuna hela ya kumpeleka hospitali. Tulipompeleka hospitali alitibiwa akapata nafuu kidogo, lakini hali ya changamoto ya maisha imekuwa ni ngumu zaidi. Ndio maana imefikia ugonjwa kufikia hali hii. Kwa hiyo hatuna hela, hata hivyo tumechangisha tu daftari kijijini tukapata hela 17,000 ya kumsafirisha mpaka hapo, tukaenda kumpokea Mbezi. Kwa hiyo hali ya maisha ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Hali ya chakula, hata kupata mlo tu wa kutwa mzima ni shida.
Unaweza ukataja sasa namba yako ya simu alafu kwa uzuri kabisa na jina linatoka nani, ili mtu atakapokutumia jina lako liwe sahihi.
Namba yangu ya simu ni 0794 0798 93. Jina linatoka Priska Manfred Mchopa.
Rudia tena.
0794 0798 93.
Hapa tutajaribu kidogo kwenda kuzungumza na mtoto tuone kama anaweza kazungumza, lakini kabla sijaenda mbele kidogo nataka niwasihi, kuna wale watu ambao wakiona watu wana msaada kama hivi, na maana tusema ni matapeli, huwa wanajitokeza hasa kwenye misaada ya watu, wanajifanya wao wanataka kuwasaidia, lakini ili wakusaidia lazima watumie pesa. Tunawaomba jamani, hawa watu wa kwenye ugonjwa wanateseka, wanaumia, unawezaje kumwambia tena akutumie hela, sijui umkatie kadi ya kwenda kupokea hela, sijui umpeleke kwenye kadi ya benki aweze kupokea. Hicho kitu ni kibaya sana, naomba mwache. Kuna mdada mmoja maarufu sana anajifanya anatoka Zanzibar. Tunaomba pia uache hiyo tabia, kwa sababu mmeshawaliza au mmeshawaumiza wagonjwa wengi, wanakuwa wamekusanya kidogo cha kuweza kuwasaidia, mnakichukua chote. Kwa kweli naomba uache. Na dada kama ni dada, kama ni kaka, kama mna kikundi, kwa kweli mkibainika mtakuwa kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo tukaongee na mgonjwa tuone kama anaweza kuzungumza, tuweze kuzungumza naye angalau kwa uchache. Lakini nikuombe tu, shime Mtanzania, msaidieni mtoto Ramadhani, anateseka mno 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 mno.
Naumwa.
Unaumwa, pole, utapona eh?
Asante.
Niambie unataka nini?
Mimi naomba Tanzania anisaidie, nateseka sana. Hapa nilipo nashindwa kuongea vizuri. Tumbo linauma sana. Naomba Tanzania endelee kunisaidia nipate msaada zaidi. Nilikotoka nyumbani nimekaa vibovu sana. Baba alishindwa kunipeleka hospitali kwa ajili ya hela hamna. Kuja huku tumetumia kuchangisha hadi nimekuja. Naomba Tanzania wanisaidie.
Pole. Watanzania watakusaidia nachokiamini, lakini pia na Mungu yuko na wewe, naamini utapona. Sawa Ramadhani?
Sawa.
Ukipona unatamani nini?
Na mimi nitakaa hapa hapa tu. Nitabaki kukaa hapa hapa.
Kwa nini?
Nimependa nikae.
Unapenda ukae hapa? Na kusoma, unapenda usome nini?
Kusoma nitasoma. Nitasoma.
Utasoma eh? Rama, unamwambiaje mama ambaye kweli wakati unaumwa yeye ndo amekuacha kwenye hali ngumu namna hii?
Aliniacha kwenye hali mbaya. Makosa makubwa sana kunikimbia wakati naumwa. Inabidi aje anione kwa hali hii nateseka. Naomba Mungu amsaidie aje anione. Nateseka sana jamani.
Okay. Pole. Mama kwani alikuaga alivyoondoka?
Hajaniaga.
Lakini unamkumbuka?
Namkumbuka.
Kuna kitu kingine cha kumwambia?
Mimi tu aje anione.
Unapenda kuwa nani Rama?
Yaani mimi hata biashara nikiwa nafanya nakaa vizuri.
Pole, mimi naamini utapona Rama, sawa? Mpenzi mtazamaji wa Global TV, Rama ana umri wa miaka 18 unavyomuona hapa, lakini ninachokiamini ukimwona utajua ni mtoto labda mdogo kwa sababu ya ugonjwa unaomkabili. Mimi nakuomba Mtanzania jamani, nachokiamini tatizo la Rama sio tatizo kubwa ambalo labda lipo, ni kwa sababu tu amekosa matibabu. Tunaiomba Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, najua inawasaidia watu wengi sana kupitia kitengo cha ustawi wa jamii. Rama ni mtu ambaye au ni mtoto ambaye ametoka kwenye familia duni sana, duni kweli kweli. Kutoka Tanga kuja hapa wamefanya kuchangisha daftari na kuja yeye mwenyewe, maana angetakiwa waje watu wawili ili aweze kupata msaada, lakini pia nauli ya kuja watu wawili imekosekana. Imepatikana 17,000, akapandishwa gari akaja hapa kwa baba yake mdogo. Kwa hiyo ni kwamba uone jinsi gani mtoto Rama anavyoteseka. Shime Mtanzania, shime watu. Najua kuna watu wengi sana wako nje wanaangalia tatizo la Rama, na kuomba kama unataka kumsaidia Rama unaweza ukapiga namba yangu 0713612533 kwa WhatsApp tu. Namba inayopita hapo chini ni namba yake. Watu wote ambao wanaweza kumchangia wamchangie kupitia hiyo namba hapo iliyopita hapo chini, ambao ni ya mama yake mdogo, asaidiwe kupitia hiyo namba. Watu ambao wanataka maelekezo ambao wako nje ya nchi tu ndo wanaweza wakatumia hiyo namba 0713612533. Ukiwa na chochote piga kwenye hiyo namba au tuma chochote kwenye hiyo namba hapo juu, ambao ni mama yake mdogo, na yeye atapokea, na hapo tutaenda kufanya taratibu za mtoto kupata matibabu. Lakini pia naiomba serikali yangu tukufu, kama mnamuona mtoto Rama, naomba mumsaidie aweze kwenda hospitali. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.